Michango yake, na aliwahi kutoa hoja fulani binafsi pale alipojieleza, kila mtu alimjua Membe ni nani. Na baada hapo akaendelea 2005, 2010 amekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri wa nishati, waziri wa mambo ya nje. Lakini kwa ufupi niseme, tuliopata bahati ya kukutana na Membe kila siku, sio kila siku kwa maana tunakutana kila siku, yani kila tulipopata nafasi ya kukutana na Membe hatukutoka watupu. Membe ni mtu wa maarifa mengi, mengi amesema pale, lakini ni kweli. Ingekuwa Mwenyezi Mungu anaweza akatoa miujiza kwamba atoke kidogo alafu na nyinyi mjaribu ambao hamjawahi kuzungumza naye, mngeamini maneno yake. Membe alikuwa na mtu wa maarifa mengi. Membe unaweza kuchangia jambo lolote akakupa mifano ya jambo hilo kwa kumshirikisha tu. Kwa hiyo Membe ni mtu maarufu sana. Mtu maarufu, lakini mtu mjuzi, mtu mtaalamu, mtu mwelewa. Alikuwa na upeo wa mambo mengi sana ya matukio na matukio ya kimataifa. Kwa hiyo mimi binafsi na pengine kwa niaba ya wenzangu ambao tumefanya naye kazi, tunatoa pole nyingi sana kwa familia kwa kumpoteza mshauri maarufu. Ndio maana wengi walikuwa wanamsema sema kwa sababu hakuwa ananyamaza. Ni mstaafu, lakini Membe utakuta kila siku anazungumza na watu, anawashauri, anatoa mijadala. Hata juzi nimeona picha zake, alikuwa Arusha kule, anatoa mihadhara. Hakuwa mbaili kwa maarifa alionayo. Membe huwezi kumkuta amechukia. Hata wakati ameghadhabika, amesema semwa, lakini ukimkuta anaongea, anaongea tu Kiswahili, lakini kwa sura sio ya kutukana wala sio kwa sura ya kughadhabika. Membe ni mtu mzuri sana kwa kweli. Kwa hiyo sisi wote tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Membe mahali pema peponi.